Yeye aliumba mataifa yote ya wanadamu ili waikalie dunia yote, naye akaweka nyakati za kuishi. Sasa swali lingine najiuliza, kwa nini Mungu alifanya hivi? Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu na tena baada ya kumuumba aikalie dunia, na tena baada ya kuwa na malengo hayo ya kwamba nimemuumba mtu ili aikalie hapa duniani, lakini akaweka nyakati za kuishi. Hakumweka awe hapa duniani milele, lakini akamwekea nyakati za kuishi. Kwa nini umewekewa nyakati za kuishi? Hilo ndilo swali kubwa ambalo nataka nimalizie. Sikiza, sikiza. Kwa nini umewekewa nyakati uishi hapa duniani? Hata leo hujafa wewe, amekufa ndugu yetu Hasani na amekufa nyanya yetu hapa, hujafa wewe. Kwa nini hujafa? Mungu alifanya hivyo, mstari wa 27. Mungu alifanya hivyo ili wanadamu wamtafute. Natamani ungesikia vizuri hiyo. Aliumba mwanadamu ili aikalie dunia. One. Aliumba mwanadamu ili aikalie dunia. Sawa, si ukae hivi hivi, akakuwekea nyakati za kuishi. Kwa nini alikuwekea nyakati za kuishi? Alikuwekea nyakati za kuishi ili haujasikia vizuri. Ngoja nirudi upande huu. Sikiza, Mungu alikuumba na akakuweka, alikuumba na malengo. Kila mtu ambaye ananisikiza leo, Mungu yuko hapa kwa kusudi la Mungu, na Mungu amemuumba kwa makusudi yake. Na kusudi la kwanza ni ili ukae duniani, lakini si ukae hivi hivi, ni ukae duniani ukimtafuta yeye. Kumtafuta Mungu ni kufanyaje? Ni kumjua yeye vile alivyo, ni kumkubali yeye vile alivyo. Kwa hiyo kusudi kubwa la kila mwanadamu, hajasema mchonyi wala hajasema mwemweni, lakini amesema watu. Hiyo watu bila wewe haijakamilika. Kwa hivyo umeumbwa na Mungu ili uikalie dunia, na Mungu ameweka mipaka yako, lakini kabla hujaondoka anataka wewe utimize kusudi lake. Na kusudi lake ni gani? Ni ili umtafute yeye. Umtafute. Kumtafuta Bwana ni kufanyaje? Kumtafuta Bwana ni kumjua yeye. Kumtafuta Bwana ni kumkubali yeye. Kumtafuta Bwana ni kutembea na yeye. Kumtafuta Bwana ni kusema, yani kuacha shida zako na madhambi zako na umgeukie yeye. Huko ndio kumtafuta yeye. Anasema nimeumba na nimemuumba mwanadamu nikamweka hapa duniani ili apate kuishi, lakini nimemwekea nyakati ya kwamba nyakati hizi zikifika naye ataondoka. Lakini lengo langu si aondoke hivi hivi. Akiwa duniani ni ili amtafute yeye. Sasa jiulize swali, unamtafuta Mungu? Je, umemjua Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi kubwa la wachonyi, la Mungu kuwaumba wachonyi, la Mungu kuwaumba Wagiriama wote, la Mungu kuwaumba watu wote ni ili wamtafute. Swali ninamalizia na swali la mwisho, kwa nini tumtafute? Kwa nini tumtafute? Hasa kuna mambo matatu ambayo nataka tujue. Kwa nini Mungu anasema tumjue? Kwa nini Mungu anasema tumjue? Kuna sababu tatu ziko katika mstari wa 28. Kitabu cha Matendo 17, nimesoma kuanzia 24 mpaka 28, tena nikaruka nikamalizia na mstari wa 30. Lakini mstari wa 28 uko na mambo matatu. Jambo la kwanza anasema na tumtafute yeye kwa sababu katika yeye tunaishi. Na maanisha nini? Bila Mungu hauwezi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hawa wako hapa, lakini kama si Mungu leo hawangekuwa wamelala hapa. Lakini kwa kuwa yeye Mungu, katika yeye anasema tumtafute. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake yeye Bwana ndiyo tunaishi. Ndani yake yeye Bwana ndiyo tunaishi. Sikiza, ngoja nikwambie hivi. Mimi nilipojua, oh, kumbe ukiwa ndani ya Mungu ndio unaishi. Kumbe ukiwa ndani ya Mungu ndio unaishi. Nisikize, nitaje kitu cha pili na cha tatu alafu nikwambie kitu nimalize. Yaani kitu cha kwanza, tumtafute yeye, tuishi ndani yake yeye Bwana, kwa sababu kumbe tukiwa na Yesu ndio tunaishi. Na hatutaishi hapa duniani tu, lakini tutaishi hapa duniani, lakini hata baada ya kifo kama hivi bado tutaenda kuishi na yeye mbinguni katika uzima wa milele na milele. Ndio maana katika yeye tunaishi. Haijalishi ni hapa duniani tutaishi, lakini hata tukienda mbinguni bado tutaishi, maana ni yule aliye ndani yake ndio hapa duniani.
Ataishi, na hata akiondoka hapa duniani akienda huko mbinguni kwake, bado atapata nafasi ya kuishi na yeye milele na milele. Kwa hivyo na tumfahamu tukiwa hapa duniani, maana utakapomfahamu na kumjua vizuri tukiwa hapa duniani, hata tukifa hapa duniani bado tukienda mbinguni tutakuwa hatujapoteza, hatujapoteza. Leo naweza kuwa na ushuhuda ya kwamba tumepoteza. Hapa kuna watu wawili, mimi nina hakika kama hawa mmoja hajamjua Bwana, hakika tumepoteza, lakini yule aliyemjua Bwana hatujapoteza, maana anaishi hapa na huko mbinguni bado ataishi, maana uzima ndani yake yeye Bwana sisi tunaishi, na hatuishi hapa duniani peke yake, lakini hata tukifika kwake bado tutaishi. Hivyo mtafute kwanza ili uishi duniani, lakini hata ukifa ukienda mbinguni bado ukaishi naye milele na milele. Kwa hivyo nasemaje? Ndani yake yeye tunaishi. Kwa nini tumtafute Bwana? Na tumtafute kwa sababu ndani yake yeye sisi tunaishi. Na hatutaishi hapa tu. Hapa tutaishi, lakini zile nyakati zilizozungumzwa zitakapofika mwisho hapa duniani, bado huko mbinguni tutakuwa na nyakati zingine za kuishi na yeye milele na milele. Hivyo ni vizuri umtafute hapa duniani, maana ukimtafuta hapa unajikatia nauli ya kuishi naye hapa na kwenda kuishi naye katika uzima wa milele huko mbinguni. Sikia, nilipojua hili nikasema, Baba, sikiza, mimi niliokoka mwaka wa 2002 na niliokoka nikiwa mganga miaka 13. Babangu alinifundisha uganga nikiwa na umri wa miaka 7, na akaanza kunifundisha uganga kisawasawa, na akanifundisha uganga nikiwa mtoto wa umri wa miaka 7. Ni mtoto wa kwanza kwa mamangu, na akiamba hakuna mtu andahala uganga ni huyu George, na akaanza kunifundisha uganga umri wa miaka 7, na akanifundisha.